Hiyo mambo vipi mfajetu wa Fetty Media? E bana, nikuambie tu ni siku nyingine au ni muda mwingine tena tulivu kabisa tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kupeana habari kemkemu ambazo zinatokea hapa na pale, tunakusogezea moja kwa moja kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fetty Media. So nikwambie unasubiri nini sasa kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya Fetty Media, huu ndo muda wenyewe wa kusubscribe. Ehe, fanya kama ninavyokuambia. Nenda kabonyeza button nyekundu andiko subscribe and then nenda ka turn on notification ili uweze kuziruhusu taarifa pale tunapokuwa naachia video zetu mbalimbali, habari zetu mbalimbali, basi unakuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanakuwa wanazipata kwa haraka kabisa kutoka hapa channel yako pendwa kabisa ya Fetty Media. Acha nikukumbushe tu uendelee kushare links kwa mashikaji, marafiki, yani yeyote ambaye angewish some days apate habari nzuri nzuri tam tam sana kutoka hapa Fetty Media ambazo zitamburudisha, hazitomfanya hakasirike au zitamfanya pengine ajutie ku view video. Lakini hapa Fetty Media bado tukwambia ukija tu you never regret this choice ambayo umeichagua. Bana, nikuambie kuna habari kubwa ambazo zimetokea kwa wiki hii, especially wiki ambayo imekwisha hapo jana. Nazungumzia siku ya Ijumaa. Kuna mambo mengi sana yametokea makubwa, lakini yote yote tukaona siku ya Jumamosi ndo mapokezi makubwa sana ya timu ya Yanga ambayo wamechukua ubingwa wa ligi kuu, wametoa kikapu, wametoa ndoo, wenyewe wanakuambia wamenyanyua makwapa, wamechukua kombe lao la ligi kuu hapa Tanzania. So kongole sana kwao, lakini ndani ya jambo hili zito kidogo, baada ya kutoa kicha kule Algeria na baada ya kuja kutoa tena ubingwa wa kombe la ligi kuu Tanzania bana, kuna shamla shamla kama unavyojua huwa hazikosekanagi. Na watu wakaanza kuunganisha vitu baada ya Diamond kipindi kile kuposti na kuonyesha love kubwa kwa wanayanga baada ya kutoka huko nchini Algeria na kufikia katika studio yake akafanya interview, akatoa pale some money for Keeper Diarra. Watu kwanza kurelate, jamani, hivi inawezekana Diamond kuwepo katika shughuli nzima ya kulipokea kombe au kuja kuperform kusherehekea na wanachama wa Jangwani, nazungumzia Young Africa. Basi ndo kama hivyo tukaona kimya, lakini baadaye tumekuja kujua mengi mazito kuhusiana na siku, naweza kusema ni siku kuu kwa wana wa Jangwani. Siku ya leo najua wako wanajirusha huko Jangwani, vibe kama lote. Kwa hiyo cha msingi acha nikwambie tu, tembea na sisi au nenda na sisi moja kwa moja kuhusiana na habari hii ambayo tumesogezeeni leo ikiwahusu wa na Young Africa. Niko na mwenzangu ambaye amefahamika kwa jina la JR Asin. Tutakuletea habari kiundani zaidi. Kiundani, nikisema kiundani zaidi sio habari kidogo tumepata Insta kidogo wamekugusia gusia, lakini ukija Fetty Media unapata kiundani zaidi. Habari yako?
Salama salama, vipi?
Pengine kwa kuwakumbushia wafuatiliaji wetu wapendwa kabisa wa Fetty Media, unaitwa nani? Naye ni mhusika wa kitu kipi hapa Fetty Media? Wangependa wajue.
Okay, mimi naitwa JR Austin, ni mdau wa habari hapa Fetty Media. Tunadili na masuala mbalimbali, burudani, michezo na pia kama mtu ana mkasa wake pia tunadili kwa masuala hayo. Lakini nimkumbushe tu kwa mtazamaji wa Fetty Media ambaye anataka kujiunga kwa mara ya kwanza, atabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na pia alama ya kengele ama notification ili aweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu tunapokuwa tunaziachia. Yeah.
Bwana, kwanza unachukuliaje kwa ndugu zetu hawa na Young Africa? Watu kutoka kule Jangwani, wenye nchi ya Jangwani kule kule wanakuita Misri. Bana, tumeona wamefanya mambo mengi makubwa katika msimu huu na tukiingia katika kombe la shirikisho kule wametuwakilisha vizuri, wamerudi Bongo pia wamenyang'anya kombe lenyewe, wametoa taji, wamechukua medali, yani mambo moto moto sana juu yao yametokea. Pengine unadhani kwa nini Simba kwa timu kidogo kama imetuangusha mashabiki zake?
Mpira ni matokeo mawili, yani kuna kushinda na kufungwa. Kwa hiyo kuna ubingwa na kuna kuchukua ubingwa, kwa sababu kila timu ikisema ianze kulaumu basi hamna ambaye atachukua kombe, na maana zote zitachukua sasa msimu huu. Ushaona mechi ya mpira ndio maana na matokeo, lazima tu mmoja apatikane mshindi. Yani iwe isiwe. Unaona Yanga na wale wametoka 2-2, lakini wameangalia vigezo gani ambavyo vinastahili wao wachukue kombe hivi na hivi, ushaona. Kwa hiyo mpira ni kama yani ni kama wanasemaga nini, ni bahati nasibu, yani kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo yote ni matokeo, kwa sababu huwezi kujuta. Ni hapo ni kukaza tu bidii. Msimu ujao na wenyewe wanaweza kupata nafasi yao. Yeah.
Unadhani kwa nini watu wamekuwa wakicompete, yani ndio kuna timu nyingi sana Tanzania, kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam, kuna wapi na wapi, lakini bado watu wanaitolea macho Simba, kiko wapi hivi na hivi. Kuna timu nyingine kina Namungo, kina nani, semi semi. Unadhani kwa nini they are competing na hawa wana Simba?
Hiyo hapo ni kwanza ukizungumzia Simba na Yanga ni timu ambazo ni naweza nikasema ni kongwe. Kwa hiyo hawa ni kama watani wa jadi hivi. Unajua hata ukienda Ulaya kuna Manchester na Chelsea ilikuwa hivyo, Madrid na Barcelona. Yaani ni timu ambazo zinakuwa kubwa, ushaona. Kwa hiyo hivyo vitu ni vipo, na ukiangalia hizo timu ndo zimebeba mastaa ambao wana majina, ushaona. Kwa hiyo sasa yani unasema tukija katika upande wa muziki kuna Konde Gang, kuna nini, lakini sometimes waga wanafananisha tu Kings Music na Wasafi au Konde Gang na WCB. Lakini kuna Next Level, kuna Bad Nation, kuna Nandy si ile, yani zipo nyingi sana. Kwa hiyo hapo kuna ni timu ambazo zimejibebea mashabiki wengi tangia mwanzo. Yaani tangia watu mtu unakuwa tu upo mdogo tu unajua Simba na Yanga. Kwa hiyo ni timu ambazo zimejijengea, afu ni timu ambazo zimedumu sana katika ligi kuu, hazijashuka daraja. Yeah.
Pengine unataka kusema kwamba mpira ndio hivyo, yani kuna kushinda na kutokushinda, kama life iliyopo mtaani kuna kupata pia na kukosa. Bana, watu wakaanza kuzungumza bwana kuhusiana na kile kitu ambacho ameonyesha Diamond kwa kipa wa Yanga DR, kumpa zawadi ya kama milioni ngapi hivi alipewa, milioni 10, right?
Milioni 10.
Pia milioni 10, lakini pia kuna watu wakasema huyu inaonekana kama kamia Yanga hivi, maana sielewelewi toka kipindi cha Manara katoka Simba kamia Yanga kidogo, naye Monto kama ame switch hivi. Pengine unazungumzia swala hili la watu kwanza kumdiss kwamba Eiza ametoka Simba na kuja Yanga, lakini hajataka kushow off kama mimi niko timu gani.
Watu wakianza kuna nini kuongelea kitu ambacho mtu anacho wanakuwa wanakosea, kwa sababu Diamond ameonyesha ushirikiano huo kwenye kombe la shirikisho ambapo alikuwa anacheza, yani pesa sana anacheza Tanzania na Algeria. Yeah, kwa hiyo ameonyesha uzalendo kule, kwa sababu haitakiwi uoneshe utimu. Ile pia ni timu ambayo inatokea home. Kwa hiyo ni muhimu kuisupport. Kwa upande huo mimi simlaumu sana. Ilikuwa labda ligi kuu na penyewe siwezi nikamlaumu kwa sababu ni yeye, ni maamuzi yake. Pengine labda alienda pale kwa mkataba tu kwa ajili ya kutoa nyimbo, ushaona. Yule ni msanii. Msanii anafanya kazi, msanii anaweza katoka Airtel akaenda Tigo au anaweza katoka Pepsi akaenda Coca. Kwa hiyo yeye anaangalia hela, ushaona, kazi yake ndio hivyo yani. Kwa hiyo simlaumu kwa sababu ni kazi yake ambayo inampa ugali, inampa msosi, inampa kila kitu, mahitaji mbalimbali.
Sawa.
Yeah.
Sasa unawaambiaje sasa wenye Jangwani yao, wanachama wa Yanga, siku hii ya sherehe shamla shamla, ya kusherehekea ubingwa wao huko Jangwani, kwa wale ambao hawajapata nafasi pengine ya kupata habari hizi kama Yanga watu wa ngapi au wataenda wapi na wapi, unawaambieje hao wafajeti wa Yanga? And then tutakuja kuongea na wafajeti wapendwa kabisa walio tune kutoka mwanzo mpaka sasa hivi nakaribia ukingoni juu ya Fetty Media.
Binafsi nawapongeza kwanza Yanga kwa sababu wameupiga mwingi, wameonyesha kucheza vizuri. Shaona hata Simba na wenyewe wamecheza vizuri, lakini Mungu tu amepanga wao wachukue kombe. Yote ni mipango ya Mungu bro, kwa sababu Mungu ndiye anayetupa uzima na kila kitu. Anatulinda na yeye pale tunavyocheza, sio wewe tu, pale Mungu anakuwa ndani yako. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuomba dua, Simba atapata chochote kile ama Azam atapata chochote kile. Kikubwa tu ni dua na mazoezi, bidii, kwa sababu hata Mungu mwenyewe anakuambia jisaidie na mimi nitakusaidia.
Nikushukuru sana Bwana J. Alas, najua ukiongea hapo hutomaliza leo. Wacha niwakumbushe bwana nyie wapenzi wa Yanga, mwende mkasherehekee kwa Jangwani jamani, kwa usalama kabisa, msiete vurugu, ni sherekeni siku yenu hii ya ubingwa, na sisi Timbizani tunaendelea kuwapongeza. Na wacha nikwambie tu uendelee kusubscribe na kuturn on notification ili upate habari moto moto kutoka hapa Fetty Media. As you know bwana, Fetty Media always we are better. Tunakupenda.